Kwa hiyo tuna uhakika na maji yote yanayotoka nyanda za juu kusini kuweza kujaza kutoka nyanda za juu kuweza kujaza bwawa letu. Maji yote yanayozalisha umeme kwenye vituo vilivyopo ama Mtera, Kidatu, Kihansi, Nyumba ya Mungu, maji yote yanayozalisha umeme kwenye vituo hivyo basi tunayatarajia kuingia kwenye mto Rufiji na kuweza kuzalisha umeme kutoka kwenye bwawa la Julius Nyerere. Watanzania wategemee umeme wa uhakika na umeme.
Engineer Said, labda kwa ufupi sana, wengi wanajiuliza tunapoanza kujaza maji na kuziba njia ya mchipuko, haya maji yataendelea kutiririka katika mto Rufiji? Nini kinatokea hapa?
Kwenye hii hatua ya awali ambayo tunakwenda kukamilisha hili zoezi letu leo, Watanzania wategemee kuna kiasi cha maji cha lita 200,000 kwa sekunde tutayaachia kwa ajili ya viumbe vingine vinavyoishi hapa katikati, pamoja na watu wafugaji, pamoja na wakulima na binadamu wote wanaoishi huko chini. Kwa hiyo Watanzania waondoe hiyo hofu kwamba maji hatutayazuia moja kwa moja, isipokuwa kuna kiasi hicho kichache tutakiachia kwenda, na wakati pia wa kuzalisha kuna kiasi cha maji ambacho sisi tutakitumia kwenda kuzalisha umeme. Tutazungusha yale magurudumu yetu and then tutapata umeme na maji tutayaruhusu yataingia kwenye mto Rufiji na kuendelea na safari yake. Kwa hiyo Watanzania waondoe hofu na taharuki kwamba maji watayakosa, lakini maji watayapata, isipokuwa sasa watayapata kwa kucontrol. Sasa hivi tunapelekea maji kwa kucontrol, tofauti na mwanzo. Kabla hatujajenga bwawa, hatujajenga hii tuta kuu, ilikuwa ikija mafuriko huko maji chini, watu wanaishi chini walikuwa wanapata athari ya ongezeko la maji yanayotoka juu. Kwa hiyo sasa ujenzi wa tuta hili kuu utawasababishia kutokuwa na yale athari za mafuriko. Kwa hiyo maji yatakuwa yanatoka kwa hesabu. Kwa hiyo wakulima watatumia maji vizuri kwa hesabu na wafugaji hawataathirika kwa sababu wanyama kama mifugo ilikuwa ikiathirika wakati wa mafuriko. Kwa hiyo kutokana na ujenzi huu maji yatakayokuwa yanatoka yatakuwa yanatoka kwa hesabu. Kwa hivyo
Engineer Said, naomba nikukatishe kwa muda kwa matangazo machache.
Asante.
Ndugu zetu waheshimiwa viongozi, wageni wote waalikwa ambao tayari mmeshafika mahali hapa. La kwanza tunaomba utulivu kwa sababu wakati wowote kuanzia hivi sasa Mheshimiwa Rais atafika mahali hapa, na sasa nadhani anaelekea katika sehemu ya mwisho katika vile vituo ambavyo vimeandaliwa. Kwa hiyo naomba wale ambao wamesimama wachukue nafasi zao waketi.
Egypt,
Tafadhali wale ambao tumesimama naomba tuchukue nafasi zetu, naomba tuketi.
please be seated. Kindly be seated.
Tupunguze mizunguko.
From this point onwards, we shall not allow any movement. Distinguished guests, from this point onwards, we shall not allow any movement. Please be seated.
Lakini pia nikumbushe kama simu zetu zipo katika sauti, naomba tuweke silence ili kusiwe na usumbufu wa hapa na pale. Tunatamani na itakuwa ni heshima kiongozi wetu anapofika mahali hapa, basi sisi sote tuwe na utulivu mkubwa, tuwe na utulivu mkubwa. Asante.
MC, sasa msafara unaelekea kama ulivyotaja sehemu inayoitwa Waterways, Power Waterways. Ni sehemu ambako maji yatakayoendesha mitambo yatapitia yakitokea kwenye bwawa. Hiyo ni sehemu ambayo ina mahandaki kwa kuanzia yako matatu ambayo yana geti ambalo kila handaki lina geti la kuweza kufunga na kufungua. Mahandaki haya yana uwezo wa kuingiza takriban mita za ujazo 750 kwa sekunde. Kwa hiyo ni mahandaki makubwa, na kila handaki linapo kwenda kuelekea kwenye eneo la powerhouse au kwenye eneo la jengo la mitambo linagawanyika kuwa mahandaki mengine matatu. Kwa mbele huku lina kipenyo cha kama mita 12.